Wewe una jambo lako unalihitaji katika kuishi, inabidi ufanyeje ili Mungu ajue kwamba una shida nalo ili akutendee? Ndiyo maana tukazungumzia juu ya habari ya vibration pamoja na frequency.
Mm.
Si kama naeleweka? Vibration and frequency. Mguse huyu. Vibration and frequency, ambapo katika hiyo hatua ya vibration and frequency ndipo utaona maana halisi ya mtu, maana halisi ya binadamu. Naeleweka?
Mm.
Maana halisi ya mtu na maana halisi ya binadamu. Katika vibration zetu kuna baadhi ya watu hawajui mfumo wa maisha, ila wanafata mkumbo.
Mm.
Zipo kanuni 12 ambazo kanuni hizo ukubali ukatae utaziishi. Haijalishi umeshaachana na asili, lakini hizo ni za asili, lazima uziishi. Yaani jifanye mimi sio mwanajadi, lakini utaziishi tu. Hizo kanuni 12 zinakuja katika mfumo wa hizo frequency and vibration. Mfano, wewe unatamani uweje katika kuishi kwako? Unatamani kuwa nani katika kuishi kwako? Unataka uweje katika maisha yako? Na je, unawaza hivyo au unawaza kinyume na hivyo unavyotamani kuwa? Sasa ukishaona unawaza kinyume na vile unavyotamani kuwa, umefeli, umeshindwa. Mfano, nilishawakataza na kuwashauri kwamba si sahihi mwanajadi unaomba kwamba naomba unibariki e Mungu kama ulivyombariki fulani, kwa sababu ona yeye umembariki, mimi haujanibariki. Hayo sio maombi, ni lawama.
Mm.
Si kama naeleweka?
Ndio.
Hayo sio maombi, ni lawama. Epukeni lawama katika maombi yenu, epukeni lawama katika kujihusisha na ya Mungu. Kwa hiyo wakati unapoomba ile vibration frequency yako, maana nishasema kuna ya Mungu yanayo jibu, ndizo hizo frequency. Sasa wewe unaomba upate mke, frequency yako ya wale wanaojibu wale wanaohitaji ya mke ipo, kwa hiyo inabidi uendane nayo. Usipoendana nayo, maana yake utaomba tu, lakini hautajibiwa. Na ndio maana nasema ni kwa nini watu mnaomba maombi hayajibiwi? Hayajibiwi kwa sababu hamjui taratibu za maombi. Maana huwezi kuwa katika maombi halafu ndani ya uishi wako hauishi hayo unayoyahitaji. Sio rahisi kuweza kufanikiwa. Na hicho ndicho tunachopambana nacho pia hata katika uwiano wa kuishi kijadi. Unapoishi kijadi, jitahidi maombi yako yaendane na kile ulicho. Usije ukafika hatua ukaanza kuwasha udi, unachoma ubani, unaanza kuomba fedha ije pale ndani. Tena unaita marohani, kwa sababu tulisema majini, malaika na viumbe wote wasio watu basi wanasimama kama rohani, na wale wanatenda nasi kwa jinsi namna ilivyo. Ukawasha udi, ukaruhusu kabisa anga, hewa, tabia anga, na ukaruhusu ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Ukaanza kuomba, ninaomba Mungu usiniangushe, kwa sababu mwanangu anaumwa yuko Muhimbili, ninaomba 50,000 humu ndani. Mungu nisaidie sana 50,000. Unaona jinsi mwanangu kule Muhimbili anavyoteseka. Wameomba tu hela kidogo, Mungu, 50,000 sio nyingi. Najua kuna watu wamewapa milioni, kuna watu wamewapa milioni 50. Kwa unaomba 50,000 humu ndani haitakuja. Si kama mnanielewa? Kwa kama frequency yako inadili kwamba itakuja, haitakuja. Ila ukiomba 50,000 ya mtoto wako anayeumwa, usimwambie ije ndani. We mruhusu tu akupe. Itakapopitia yeye ndiye anajua. Na frequency yako ndio inayofahamu. Unaweza kumaliza kuomba ukakaa unapigiwa simu, ndugu vipi po? Ai sebo umenipigia tena, nilikuwa nimekusahau ndugu yangu. Si unamfahamu yule mwanangu fulani yuko hoi. Nini tena yuko Muhimbili? Oh, na mimi niko maeneo ya hapa hapa. Oh, Mungu umesaidia. Sasa nisikilize kwa makini, mwanangu anataka 50,000 aongezewe maji au apewe jambo fulani. Ninaomba unisaidie, nikope, niko chini ya miguu yako. Anakwambia ndugu, wewe ni ndugu yangu, sitakukopa, ninayo hii hapa, mhudumie mtoto. Hivyo ndivyo ya Mungu yanavyojibu. Hivyo ndivyo Mungu anavyojibu. Usije ukafikiria kuna wakati utaomba uanze kutoa hata lawama, mbona mimi maombi yangu hayajibiwi, nimeomba kama 50 tu nikakuta mfukoni akamo. Kwa hiyo vibration yake unakuwa tayari hauishi ukweli wa kuishi.
Eh,
Ila unataka uandae ukweli wako wewe kwamba Mungu akujibu hivyo, kwa sababu tulishazungumza kwamba fedha ni hatua pia za maisha bunifu.
eh.
Nilishazungumza fedha ni hatua za maisha bunifu. Kwa hiyo unapokuwa unaomba, omba ukijua taratibu za jinsi utakavyoipokea hiyo fedha. Usije tu ukaomba kama mtego.
Ombi lako linaenda kukonektiwa na frequency yako kwamba aha, huyu katika frequency yake hii hela anaweza akapata au anaweza asipate. Mfano, kuna baadhi ya watu katika frequency zao muda wote wako kwenye lawama, muda wote hawana furaha hata ndogo, hata kidogo walichotendewa hawajui kukishukuru, hawajui kukifurahia, muda wote yuko kwenye lawama. Kwa hivyo mara nyingi hata frequency yake ya maombi ikijibiwa haimsaidii. Hata ikimsaidia inamsaidia kwa shida sana. Ninaposema inamsaidia kwa shida, ninarudi kule kule ambako nilizungumzia. Wakati mwingine unaweza kujikuta wewe huna mahusiano na watu vizuri, lakini wewe ni tajiri. Lakini ukifuatia tajiri maisha anayoishi mpaka na nyewe mnamuonea huruma. Kwa nini? Yaani shida haziishi kwake. Kweli anaweza kujikuta kabisa anauza kiwanja, hata na viwanja vizuri vingi tu. Akimaliza ukiuza anapata shida inayoendana pengine na hela yote ya kiwanja. Kwa hata kibaki na fedha na baki na fedha kidogo sana. Kwa hiyo ukifuatilia unagundua huyu frequency yake ina vibrate kwenye kitu ambacho hakina uhalisia katika kuishi kwake. Yupo baba mmoja maskini, kila siku anamuonea huruma, aliniuzia nyumba hapa hapa Dar es Salaam. Nimempatia milioni 90. Yaani nimemlipa tu akaenda I say, yule mzee wetu yule. Nimemlipa hela akasema wow, nimepata hela. Tena kwa mwanajeshi mstaafu. Akaenda kufanya check up bwana. Haumwi. Akaenda kufanya check up. Alipoenda kufanya check up akaambiwa yani figo kabisa bado kidogo ziferi. Akapanda na kushuka mpaka muda si muda, ndugu vipi uko wapi? Niko India. India kuna nini? Naumwa. Huyu vipi? Kweli kaenda India katibiwa tibiwa, baadaye kaonekana aende China, kaenda China. Hela ilivyoisha karudi. Akapona kabisa mpaka leo anaishi vizuri kabisa na alipona. Na alipona. Unajua kitu cha ajabu sana. Sasa hayo ndiyo hayo ninayozungumza. Si kwamba ni mdhambi, amekosea sana, no. Hatuwezi kujua. Lakini katika frequency yake mwisho wa siku tayari inaweza kuwa kuna roho za watenda mabaya zilimchezea. Kwamba amepokea, lakini hela ameipokea kwa mapenzi na furaha. Sasa imemtuma akafanya check up ya mwili wake ili azile vizuri. Anakutwa bado kidogo ufe. Akaanza kupambana. Ni kosa kubwa sana katika kuishi kwetu usipoweza kuishi ukweli. Na ndio maana naambia unaweza kukuta mtu unamuonea wivu na sasa aisee, jamaa mwanangu, jamaa amepata hela kabisa juzi nyingi sana. Lakini ukiangalia maskini anavyozitumia unamuonea huruma. Na ndio maana naeleza kila siku katika upande wa jadi, tujitahidi sana kujiimarisha, tujitambulishe kwa wazee wetu, tujitambulishe kwenye vizazi vyetu. Hakikisheni mnajitambulisha mizimu yenu iwafahamu, iwasimamie, iwasaidie. Kwa sababu hapa tunapoishi duniani tuna watu wema na watu wabaya. Kuna roho za watenda mema na roho za watenda mabaya. Endapo kama utakuwa umeelekezewa roho za watenda mabaya, hata kama una kipato chako, una kazi yako, imeshindikana kufukuzwa ile kazi, mshahara wako utafanya kazi ya kutatua matatizo tu, sio kujisaidia kwa ya kwako. Na ndiyo maana tulishauri, endapo kama unakuwa unaona unateseka juu ya habari ya mambo ya namna hiyo, pengine umefika sehemu nyingi, umejaribu kufika hata kwa waganga, wengine watakwambia tusafishe ni nyota imechafuka, haujafanikiwa. Unatuona sisi wataalamu wa kijadi, tunakupa maelekezo, tunakushauri ni jinsi gani unaweza kusaidika, kwa sababu hakuna mtu anayependa ishi kwa shida. Hakuna mtu anayependa apate pato halafu liondoke. Sasa bora hata wewe unapata, kuna wengine hawapati. Lakini maskini hawapati ila hawana shida. Hapati ila hana shida. Mtoto haumwi, chakula anapata, ila naye angetamani apate. Ndio maana katika utafutaji vijana wengi wamekosea katika utafutaji. Unafanya utafutaji wako bila kushirikisha asili yako. Unafanya utafutaji bila kushirikisha imani yako. Unafanya utafutaji tunaita kimwilimwili, maana hata sio kimungumungu. Ni kimwilimwili tu, yani unaamua tu, mimi nimepata fedha zangu, mimi nimefanya kazi za mgodi, tena tumebahatika, tumegawana milioni 25 25, unaenda kufungua zako duka, utafuta sehemu, unafanya biashara. Kwa dunia tulionayo kwa wakati huu, kwa jinsi na namna ambavyo roho za watenda mabaya ni nyingi kuliko roho za watenda mema, usihangaike kuanzisha biashara bila kuona wataalamu wa kijadi. Wataalamu wa kijadi ndio wana dira ya mfumo wa kuishi na eneo unalotaka kufanyia biashara. Haijalishi unajenga nyumba, haijalishi unafanya guest, haijalishi unajenga sehemu ya biashara, ila jitahidi kushirikisha watu wa asili, ni faida.
Na unaweza kusema ni faida hiyo. Faida inakuja upande gani? Ni pale ambapo utaanza kujenga, kesho unakuta paka yuko hapo kafa, halafu amefungwa kwenye kitambaa chekundu kama hiki cha kwangu. Hapo ndipo utajua, hii nyumba niliyonunua kuna jambo gani hapa. Hapo ndipo utagundua kwamba aha, kumbe katika kuishi unaweza ukawa na chako lakini kikakufia. Kati yenu kuna mtu ambaye alishawahi kupata shida ya haraka sana, ikamtaka ahitaji usaidizi wa polisi na akaamua kuwatafuta polisi wamsaidie? Kati yenu kuna mtu alishawahi kufikia hiyo hatua? Siku mkiifikia mtanielewa hiki ninachokisema.
Ishawahi kunikuta.
Huyu ilishawahi kumkuta. Ulivyowapata wewe ndio unajua, ndio siri yako. Maana fika hatua ambapo unafuata polisi, hivi polisi hivi kweli, hivi huyu hajui mimi na shida gani jamani? Yaani mpaka unatamani uambie polisi, si twende sasa hivi. Ah, unajua nini? Yaani nakupa milolongo mpaka unajikuta, yaani mambo gani? Yaani mpaka unajikuta unapoteza tumaini. Yaani unapoteza tumaini kabisa. Kwa nini? Ulichokitegemea sivyo kilivyo. Unajua kuna watu wanaishi uongo, siku yakiwakuta ndo wanagundua, kumbe maisha yako hivyo. Mimi nilijua tu nikisha kuwa katika haki zangu hapa ni moja kwa moja. Unashangaa mtu anakuja kabisa na kunyang'anya sehemu. Na ni ya kwako kabisa, ulinunua mchana kweupe. Unasema huyu nitampeleka mahakamani. Kwanza kabla hata hujampeleka inabidi uanze kutoa hela. Unajiuliza, kumbe tunaanza na hela na wakati ile sehemu ni ya kwangu kabisa. Sasa hiyo ya kwako unafikiri wanaojadili wanaokaa wanakaa wanakula nini? Okay, ole utafute tena mwanasheria, unamtafuta anakuambia, oh, okay, kesi ikoje, iko hivi na hivi na hivi, anakuambia sawa, sasa leta kama shilingi 100,000 hivi au 200,000, tuangalie itakuwaje. Au sio kwamba ndo ameandika kesi, bado kuna za kuandika kesi. Utashinda hautashinda, mwanasheria hamuhusu. Ile hela yako lazima hiyo mpe, kwa sababu ameacha kazi zake akusimamie. Kwa unaweza ukaenda afu kashindwa, na ni eneo lako. Alafu kishamaliza kushindwa, baadaye unamwambia mwanasheria, mbona tumeshindwa? Anasema kwa vigezo ulivyoleta mteja wangu, kweli eneo ni la kwako, lakini sasa kwa hizi nyaraka ulizonazo na yeye alizonazo za kwake zina nguvu. Mbona hukuniambia mapema? Mpaka tumeenda mpaka nikatoa na hela tukashindwa. Unaanza kupoteza matumaini ya kuishi. Unapoteza matumaini. Yaani mwisho wa siku ndio watu roho mbaya zilikoanzia. Yaani ukiona mtu ana roho mbaya, muonee huruma tu. Tena ikiwezekana mtie moyo. Huwezi kujua alianzaje. Huwezi kujua alikutana na nini kwenye kuishi kwake. Lakini mwisho wa siku ndugu zangu ni kuwa makini. Dunia yetu usipende kuingia kwenye matatizo, na ndiyo maana sisi tunapenda tuishi vizuri, tusimkosee mtu. Ila mtu atakapotukosea huwa tuna tabia ya kumuonya, bwana we umenikosea. Kwa sababu mimi eneo si ni la kwangu. Sinajua kabisa ni la kwangu. Tumeenda mahakamani umenishinda kwa sababu wewe fedha unayo unanizidi. Mimi nakupeleka kwa mahakama ya wazee. Na wazee ukiwashinda, wewe ni kiboko. Kaa hilo eneo ni lako, kumbe hapa nifai kabisa, hapa nihusu. Kwa sababu mwisho wa siku kuna watu wananyang'anywa haki, hawajui waende wapi. Haki yako kabisa inachukuliwa hivi, unaona na macho kabisa. Kuna mama mmoja juzi alikuwa analia, anamuita Mheshimiwa Rais, mama nisaidie mimi huko anabomoa nyumba jamani, nitaishi wapi na watoto? Sijui kama alisaidiwa, kwa sababu niliona tu kwenye mitandao akiwa analia, sikuona kama waliwahi kumsaidia. Anaweza kaa alisaidiwa ila sijui. Lakini ukifuatilia unaweza kukuta kweli nyumba alijenga mwenyewe, na shida zilivyo kwa Dar es Salaam mama, umejizatiti hata mume hujafanikiwa. Maana mume naye mafanikio jamani, mume ni baraka. Umepambana peke yako hata mume hujafanikiwa, wenzako wote wameolewa. Ukaamua basi ngoja tu mimi nianzishe tu maisha, maana wa kunichukua sijampata. Ukajenga ka nyumba, alafu unamaliza kujenga nakwambia unajua hapo ulipojenga. Hapa ulipojenga bwana, huyu aliyekuuzia kwanza ni tapeli. Umeshakaa miaka 10 na nyumba ilishakamilika na mnaishi kabisa na ulishajua kabisa na mimi na kwangu kabisa. Tena wakwambia kwa mdomo, wanakwambia greda ipo nje, wanasema toa vyombo, tumekupa masaa 3. Na kibali hiki hapa. Toa vyombo halafu tunapabomoa. Ndugu zangu, kuna nini sasa? Ole wakute huna hela. Utakimbia polisi, polisi watakuuliza swali. Wao waliokuja ni kampuni gani? Kampuni fulani. Ah, okay, nenda tu ukae nao mzungumze. Ah, nimeshaomba nikae nao, hawakunielewa. Naombeni twende jamani, munisaidie. Wanakuambia hapana. Utaratibu ulivyo. Nenda kwanza zungumze nao. Jamani, mimi nimeshazungumza nao. Hatujaelewana. Basi nenda mahakamani, watakwambia hivyo. Ah, sasa mahakamani naenda na mikono mitupu siku hiyo hiyo. Kwa hiyo Katika kuishi kwetu kama hujawahi kupata shida unaweza usijue dunia ilivyo. Ila siku ukipata shida utagundua da, kumbe katika maisha hayako tunavyofikiria. Lakini ndugu zangu, niwatie moyo, na si tu kuwatia moyo, na waeleza uhalisia na ukweli kadiri ilivyo. Chochote utakachokipoteza katika haki utakipata. Kitachelewa tu, lakini utakipata. Utakipata. Sema bahati mbaya sana na bahati mbaya kubwa katika kuishi kwetu, hatuishi ukweli na hatuna elimu za bibi na babu zetu kwa kadiri ilivyo. Ila tungekuwa tunaijua elimu ya ukweli wa kuishi kama ninavyoijua mimi, hakuna ambaye angekuwa na shaka katika chochote anachokifanya. Unaweza kukaa kwenye jadi ukashangaa familia wote wakakutenga, hakuna anayetaka kukuona tena, wakasema wewe huku kulikoenda naona kama umejiunga Freemason kabisa. Kwani wale na Freemason kuna tofauti gani? Mwangalie mfalme wenu anavyovaa. Watu wengine wanavaa vile, hata waganga wa kienyeji wenyewe wanavaa hivyo, unavaa tunguli kabisa. Kumbe maskini hajui wazee wetu waliishije. Mnafahamu bibi na babu zetu waliishi kwa mfumo gani? Ila kama mngekuwa mnafahamu tena mngeshukuru, kwa sababu hii elimu nawarudishia elimu ya kale ambayo mliiacha, ndio inayowafanya mlaaniwe muwe katika mazingira mnayoishi. Kwa hiyo katika harakati za kuishi unaweza ukatengwa na familia, marafiki wanaweza kukutenga kabisa na wataki hata ukuona. Wakati mwingine unaweza ukajikuta hata mke akasema na mimi bana sikuelewi bana. Kwa hiyo kuanzia leo bana mimi naondoka, au uachane na hizo mambo ya jadi. Sasa jadi umeshaijua, unaweza ukaiacha ukaishi. Ukiacha utaenda wapi? Maana jadi sio lazima, huwa ni hiari. Jadi umeshaijua. Umepewa shinikizo na wanaita nani kwa lugha ya mapenzi yule mkeo, yani wanasema your sweetheart. Umepewa onyo na sweetheart, anakuambia ndugu, sasa mimi kweli nakupenda kabisa na tumezaa au hatujazaa, ila tuna harakati nzuri na tumeshaoana, ila mimi naomba uache jadi. Kama uache jadi narudi kwetu sikuua. Hiyo mitihani mtakutana nayo, msishangae wala hata msishangae, na inabidi mjiandae kisawasawa. Maana unaweza ukamwambia sasa hapa haina shida mke wangu, nimeshindwa mimi. Kwenye jadi hatuna kitu kinachoitwa taraka. Sika naeleweka? Kwenye jadi hakuna kinachoitwa taraka. Mkifunga ndoa, huyo ni wako. Kama umefunga ya kijadi, ni wa kwako. Ana mwili hana mwili, ni mkeo. Si kama naeleweka? Na kama ni mkeo, ili asiwe mkeo, inabidi wewe ndo umkabidhishe kwa mwanaume mwingine anayemtaka yeye, baada ya kuwa mmekamilisha, mmeridhiana. Mfano, una mke sawa, umemuoa. Maana ya kuoa sio kumchukua uishi naye nyumbani. Maana kuna wengine tafika hatua mtarahisisha. Unachukua mtoto wa watu unakaa naye ndani, unasema nasubiri taratibu za kijadi, unamuita mke. Huyo hajawa mke. Nishasema mke, taratibu za kuoa kijadi, mke unaenda kumtoa kwao. Si kama naeleweka? Mke unaenda kumtoa kwao, wanakukabidhi. Kwa hiyo ndoa lazima ufungie ukweni. Si kama naeleweka? Ndoa unafungia ukweni, ndiko kuliko kwenda kuchukua mtoto wa watu. Na ikiwa kama si ukweni, basi itakuwa ni kwenye nyumba za wazee zitakazokuwa zimeidhinishwa kwamba sasa wazee wote wameridhia na pengine tuko nao au wametuma mwakilishi, mtafanyia katika nyumba za wazee. Lakini sio kwamba ndoa mtafungia nyumbani kwako, hapana. Ndoa unafungia kwao na mwanamke, kwa sababu wao ndoa wanakukabidhi. Sasa siku ya kiwashinda, siku ya kiwashinda, unaambia hamna shida, turudi kule kule kwenu, kwa sababu si walinipatia kwenu, nenda tuwaeleze. Tukiona amesema sawa tuachane, mimi nakuacha. Maana hao ndo walinipa na walichukua hela yangu, wanirudishie. Kwa sababu kile ulichotoa sio tu kwamba umewapa umemnunua, hapana. Ila ile ni bondi ya asili ya kuruhusu mizimu itambue kwamba hakika huyu ni ndugu. Sasa kwa kuwa ninyi na wazazi kabisa wenye akili timamu, mlio wakubwa kiupeo na wakubwa kiakili kutuzidi, mmeruhusu mtoto wenu arudi, kwa sababu sikumpiga, simkatai, simnyimi chakula, ila tu kwa sababu nimeingia kwenye imani ya asili, amekubali kuondoka na mmekiri kwamba na sisi tunakiri arudi, nyie mashetani wakubwa, hamna shida, nipeni kale kadhamana nilikokuwa nimetoa, nikawataarifu na mimi mizimu ya nyumbani kwamba jamani, yule tumemaliza, sio wangu tena.
Na kama kuna watoto, kuna harakati zingine za kufuata, na ndio maana sisi viongozi wa kijadi tunakuwepo, kwa sababu tunajua katika familia pana matatizo. Sasa kusolve matatizo ya kifamilia tusiwe tunarahisisha. Hicho ndicho kinachosababisha tunapata watu walio kwenye ulimwengu wa hasira. Yaani unaweza ukashangaa unaingia ofisini kabisa, mtu ni boss, anaendeshwa na gari, lakini hana furaha hata moja. Ukienda hata tabasamu huioni. Yaani ukienda mpaka unasema da bana jamaa anajisikia, kumbe sio yeye maskini. Alishapigwa na dhoruba ya nani, hasira ya dunia. Yaani kila akiona mtu anamuona mbaya atamwambia karibu, unasemaje? Njoo karibu eh. Unasemaje? Samahani mheshimiwa, shikamoo. Marhaba, marhaba kaa. Sasa mimi nimetokea sehemu fulani. Sema sema kuna nini? Mpaka unasema Mungu wangu, mbona huyu kama nina kisa naye mimi, wakati mimi naloelezea wala hata alimuhusu yeye tu, ni kunisaidia tu, tena sitaki hata ushauri. Nataka nigonge muhuri wake tu niondoke. Lakini mbona kama nabifu naye, kumbe hujui alikutana na mangapi kwenye kuishi kwake. Sasa katika kujua alikutana na mangapi sio hitaji lako, lakini ushakutana na mtu wa namna hiyo, tumia hekima yako, nenda naye kwa kadri alivyo, muombee ya Mungu yakimsaidia anaweza karudi kwenye uhalisia, kwa sababu sio wale wote tunaoona wana magari wana vyeo kwamba wana furaha. Hapana, kuna hata wengine wako kwenye vyeo vya juu lakini hawana amani yoyote, kwa sababu mifumo na mamlaka imewatengenezea mazingira ambayo yanawafanya wasipende hata kuishi. Hamjawahi kusikia watu wakubwa waliojinyonga? Ana mshahara, ana magari, ila anajinyonga kabisa, anaamua anaingia ndani, anajitundika kamba, anajinyonga kabisa, anasema sina sababu ya kuishi. Hamjawahi kusikia?
Wengi sana.
Wanaacha mwili. Tena mwingine anapiga sumu kabisa, anasema kwa kuwa dunia iko hivi, acha nijue. Lakini kumbuka ni mtumishi mzuri tu wa serikali, tena yuko kitengo kizuri. Kuna watu wanalilia hata nafasi ya kufanya kazi manispaa. Hivi nakumbuka ile kazi ya manispaa niliyozungumza ya takataka ile. Unakuja kuolewa, kijana anasema nafanya kazi manispaa na cheti kabisa anacho, lakini ni kazi gani haujajua. Kumbe anafanya kazi manispaa ila ile ya usafi. Ndio unakuta kwenye gari, mwanangu, gari imejaa taka, afa na kunywa na juisi kabisa, hana habari. Andika hivi. Ya, lakini cheti anacho na anafanya kazi manispaa. Kwa hiyo katika kuishi unaweza kukuta kwamba hata wale wa manispaa kile cheo walikuwa wanakihitaji, lakini yeye ameona yani kama anapoteza ile furaha ya maisha, anaamua kusitisha uhai wake, anaamua kuacha mwili kwa makusudi. Yaani anajilazimisha kuondoka kwenye uishi wa dunia hii kimwili, lakini kumbe hajui maskini huko anakoenda pia anaenda kuishi, na lazima ajibie ile alilofanya. Maana kitu kikubwa ambacho kwenye kizazi chetu watu walifichwa ni maisha baada ya kuacha mwili. Endapo kama utajua maisha baada ya kuacha mwili, hakika hautahangaika na changamoto za hapa, ambazo changamoto hizi pengine unaweza ukafanikiwa kuzimaliza au zisiishe. Na ndio maana mimi huwa nawashangaa watu wanaosema da, hivi mfalme wewe uogopi? Siogopi kwa nini? Inakuwa ni vigumu kuweza kusimama na jadi kabisa. Watu walishakaa wameshika dini, alafu wewe unawarudisha kwenye asili. Huoni kama wale watakutengenezea bifu na unaweza ukafa? Naambia kufa tu, mnajua maana ya kufa? Maana kifo hawajui maana, ila mimi ninayejua tafsiri ya kifo, hata wakisema tunataka tusitishe uhai wako leo, wako huru. Kama wakifanikiwa, wazee wameruhusu.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget,
Father Getty, na Dr. Fadhili Emili. Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili.
yule daktari bingwa anayeitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
Wa The Fadhaget, Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga.
Dodoma.
Nyote mnakaribishwa.